What you doing?
Mrs. Mapengo, you so pretty.
And what you doing?
You so pretty. I'm snapping you, little mama.
Like how?
Because you out here showing off to me.
I want to show off. But why do you want me to show up?
I'm not telling you to show off. You showing off because you seeing the camera.
No, you
You showing off because you seeing the camera. That's what I'm saying.
are you using the camera?
You look so pretty though.
But you, what's wrong with
Me? What's wrong with me? I'm a regular mom, babe.
you? You what?
A regular mom.
A what?
A regular mom?
A what?
Whatever, girl.
Whatever.
Yeah, me too. You look nice, mama.
Thank you. Bye.
Bye.
Huyo ni mtoto wa star wa muziki wa Bongo Flava akiwa na mama yake Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady, wakiwa wanafurahia pamoja a short videos kwenye sehemu ya kile ambacho kinaonekana, na ujue ilikuwa ni birthday ya mtoto wa kiume wa Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady, all the way kutokea South Africa pale nchini Afrika ya Kusini. Miongoni mwa watu ambao wameonekana kufurahia sana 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 uzao wa Zari the Boss Lady ni Watanzania kadhaa ambao wameonekana kumpongeza Zari kutokana na kubarikiwa kuwa na watoto wazuri, mashallah, watoto ambao wanaonekana pia kuweza kutengeneza mambo mengi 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 sana ya kuweza kumpongeza Zari the Boss Lady kutokana tu na zile movement ambazo yeye mwenyewe amekuwa anazifanya katika mazingira zaidi ya eneo moja. Trending story sasa hivi inamhusisha Miss Tanzania mwaka 2006, si ndio? Bongo Movie actor, huyu ni icon wa kiwanda cha Bongo Movie kutoka nyumbani Tanzania, wa kuitwa Wema Isaac Abraham Sepetu. By the way, Wema Sepetu bana ameonekana ni miongoni mwa watu ambao wanafurahishwa sana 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 na uzuri, tabasam la mtoto wa kwanza wa star wa muziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania wa kuitwa Diamond Platnumz katika kile ambacho kinaonekana ama zile move ambazo yeye mwenyewe amekuwa akizizungumza kwa namna moja ama nyingine. Kama unakumbuka, hakuna kitu ambacho Wema Sepetu ambacho anakifurahia na ambacho anakisubiria pengine ambacho huwa kinamkata pia kama changamoto ya yeye kuweza kukosa mtoto. By the way, mara kadhaa amekuwa anaonekana kuwa ni mtu mwenye huzuni sana kutokana na changamoto ya yeye kushindwa kupata mtoto. Sasa kupitia kwenye Instagram ya Juma Lokole, one of the favorites gossip kutokea hapa nyumbani Tanzania, ameposti picha ya mtoto wa Diamond Platnumz wa kwanza wa kike ambaye ameonekana pia kuibeba taswira ya star huyo wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Tiffah ama Princess Tiffah kwenye Instagram account yake, na akaandika mtoto star Africa Tiffah, mwaga kama unampenda. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole, ni kama alikuwa anatoa alert kwenda kwa watu mbalimbali ambao wanaonekana kuweza kumpenda na kumkubali Tiffah waweze kutoa ujumbe wao katika mazingira ya eneo moja ama jingine zaidi na zaidi. This time around bwana, tumeona comment nyingi sana za watu ambao wakimpongeza Zari kufanikiwa kuzaa mtoto mzuri kama Tiffah ambao anaonekana kwa kiwango fulani kufanana na baba yake kwa maana ya star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. She real look Zari's mom, au sio? Sasa Miss Tanzania na Bongo Movie actor, na huyu ashawahi kuwa kwenye mahusiano na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Wema Abraham Sepetu, amekuja kwenye comment section kwenye Instagram ya Juma Lokole na kuja kuposti ama kuchapisha comment kwenye Instagram account ambaye ya posti ya mtoto wa star wa muziki wa Bongo Flava Tiffah, na sasa ameandika Wema kwamba ni kazuri jamani, akaweka emoji ya love ya kopa ikiwa kama ni ishara ya kutambua ubora wa uzuri wa mtoto huyu wa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Princess Tiffah kwenye Instagram account. Sasa kwa sababu Wema amesema hivyo, ni kama timu Wema pia imeonekana kuweza kumuunga mkono sana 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 kuhusiana na yeye kuweza kuzungumza uwazi ya taswira ya ukweli wa uzuri wa mtoto wa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Tiffah. Sasa watu wanasema kama Wema amesema, kwa nini timu yake ikae nyuma? Timu yake ndio ikishasema hivyo, so far so good. Hiyo ni moja kati ya posti ambazo zinaonekana kuweza kuibua hisia nyingi sana kwa Wema Sepetu, na watu wengine wameonekana kuweza kama kumuemphasize hivi kwamba itafikia tu muda naye Mwenyezi Mungu anaweza akaja akambariki mtoto kama ambavyo ndoto zake mara nyingi huwa zinasubiri na kutamani kuona namna gani ambavyo yeye anaweza akapata hiyo tag katika mazingira ya zaidi ya eneo moja. So hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinazungumzwa kwenye mazingira. Hii inakuja ikiwa siku chache tu baada ya Wema Sepetu kuzungumza kwamba unajua yeye alikuwa kwenye dating na Nasibu kwa maana Diamond Platnumz katika muda mrefu, na kama Mwenyezi Mungu angekuwa amempa room ya yeye kuweza kuingia kwenye mahusiano na kupata nafasi ya kuzaa mtoto, Wema always huwa anasema angekuwa na nafasi ya kuweza kumzalia Nasibu pengine mtoto wa kwanza kabisa, kutokana tu na kile alienda mbali sana akafikia hadi hatua ya kuweza kusema anafikiri kama yeye alimtengeneza Nasibu, alafu kinachomuuma zaidi yeye ni kwamba baada ya kumtengeneza Nasibu, Nasibu akaja akazaa na mwanamke mwingine ambaye ni Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady, kitendo ambacho huwa kinamkata sana. Lakini unaweza kuwa unajiuliza ingekuwaje sasa, au Nasibu angeweza kufanyaje yeye, kwa sababu yeye alikuwa ameshindwa uwezo wa kuweza kupata mtoto. Sasa wakaona ni busara pia kwenda kuweza kuzaa na Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady, kwa sababu yeye kama Wema hakuwa na uwezo wa kuzaa mtoto. That's how jamaa akaenda akajipindua upande wa pili na kuweza kufanikiwa kupata mtoto wa kike ambaye ni Tiffah, mtoto wa kiume pia ambaye ni Prince Nillan, katika mwanamke mmoja ambaye ni Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. Kitendo cha Wema Abraham Sepetu kuonekana kumpenda au kupenda uzuri wa mtoto wa Zarina Hassan ambaye alizaa na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika mazingira kama haya, najua kwako inaweza kuwa inaongea kitu fulani sana, na ni kama inaendelea kuongeza uchungu sana wa mathalan mtu kama Wema Sepetu kuhitajia kuweza kupata mtoto wa kike walau, ama katika mazingira yoyote ambayo yanaweza kuwa yanazungumzwa hapa, ama una nini ambacho unaweza ukazungumza wewe ambao unaendelea kutizama na kuifuatilia right now kupitia kwenye YouTube channel hapa. Dondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Na unazungumziaje hii movement ya Wema Sepetu kwa mara nyingine tena kuonekana anaheshimu na kuappreciate uzuri wa mtoto wa Zarina Hassan, ikiwa ni wiki chache tu tangu ambako ametoka kutoa shit ambazo amezielekeza kwenda kwa Zari pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz.